Zidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wakenya wameshauriwa kufanya vipimo vya moyo mara kwa mara na kuzingatia mtindo bora wa maisha kama njia mojawapo ya kuzuia maradhi ya moyo. Wataalamu wanaonya kuwa idadi kubwa ya vijana sasa inakumbwa na magonjwa ya moyo, hususan mshtuko wa moyo, hali inayotokana na msongo wa mawazo na mabadiliko ya kimaisha. Huku madaktari wa moyo humu nchini wakitoa wito kwa Wakenya kukumbatia uchunguzi wa kiafya ili kuepuka madhara yanayohusiana na ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Carol Wangare na taarifa kamili.
Ugonjwa wa moyo kwa muda mrefu umeonekana kama changamoto kwa wazee, ila kwa sasa mtindo umebadilika. Kwa sasa hata vijana wadogo wenye umri wa miaka 30 pekee wakijipata katika wodi za kutibu ugonjwa wa moyo, swala ambalo madaktari wanaonya huenda ikaenea zaidi isipodhibitiwa.
Another message I want to give to all of you is please come up forth. Talk to your friends, talk to your colleagues. If there are any symptoms you are facing, go and seek medical attention. Do not.
Madaktari wanataja msongo wa mawazo, mabadiliko ya mitindo ya maisha, shinikizo la damu, magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine yasiyoambukizwa kama visababishi vikuu vya maradhi ya moyo, ugonjwa ambao sasa umekuwa adui kwa kizazi kipya.
Previously, we rarely used to see heart attacks or what we call myocardial infarctions in the indigenous, like Kenyan population. During my training, 20 plus years, it would be very rare to see a patient with heart attack, especially an indigenous Kenyan. Today, our hospitals are quite busy with this condition. The question we ask ourselves, what is causing this? Is it stress?
Nicholas Kisara aliyenusurika kutoka mshtuko anasimulia changamoto alizopitia, simulizi yake ikiwa tahadhari kwamba moyo wa vijana pia unaweza kufeli ghafla, lakini kinga bado ipo mikononi mwetu.
If somebody tells you you are having a heart attack, very few things come in your mind. Part of this is fatalities. I was ushered into a medical room. It's called the cath lab. This is a special room where the surgery happens. So when I was ushered in, it took me through the procedure and they told me what was expected.
Miaka 6 baadaye, Kisara amebadilisha maumivu kuwa matumaini kupitia kitabu chake Heart of Resilience and Transformation, simulizi yake ikiwa kumbusho kwamba mshtuko wa moyo hauchagui umri, lakini kwa vipimo vya mara kwa mara na mtindo bora wa maisha, maelfu ya maisha ya Wakenya yanaweza kuokolewa.
Because I stayed on bed for quite some time, around 18 to 20 months. So I got inspired to do something, and that is how the talent of writing came in. And because I had a lot of time during recovery, I started writing a book. In my book, I've narrated my journey through the heart condition and the recovery, the do's and the don'ts. And so far, so good. I've managed to receive quite good feedback from the readers. And guys are telling me, if you went through this, then we can always walk through this.
Sasa madaktari wanatoa wito kwa vijana kujali afya yao na kufanya vipimo vya mara kwa mara. Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Mtazamaji.